Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola ameiagiza Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kuwapelekea wananchi waliojiandikisha namba zao za utambulisho maeneo walikojiandikishia na si kusubiri wavifuate au kutegemea kuwapa kwa njia ya simu. Kutoka Bungeni Dodoma, Juliet Robert anaripoti.
Mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, baadhi ya wabunge walisimama na kuomba mwongozo kwa mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Andrew Chenge juu ya kusuasua utolewaji wa vitambulisho hivyo na namba, hasa kipindi hiki ambacho zoezi la usajili laini za simu linaelekea ukingoni.
Tatizo limekuwa ni kubwa hasa katika majimbo yetu ya vijijini, hususan jimbo langu la Kavuu na wilaya ya Mlele kwa ujumla, kwa maana kwamba uandikishaji haupo na wananchi wamekuwa wakipata shida, na tunajua mwisho ni tarehe 30 Disemba.
Maafisa wetu wa NIDA wilaya zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wahakikishe hizi namba ambazo tayari zimekwisha zalishwa wazipeleke kwa wenyewe kule vijijini, tusitegemee masuala ya kuzipata kwenye simu. Na wakishazipeleka, kila Mtanzania asaini kwamba amepata namba yake, na niombe na niagize wakuu wa wilaya wapate taarifa kutoka kwa maafisa wa NIDA kwamba
Suala la michezo ya kubahatisha nalo likaibuka, wabunge wakidai uraibu wa michezo hiyo ikiwemo kwa watoto na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo za kiuchumi. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji akajibu hilo kwamba serikali wanakamilisha mfumo wa TEHAMA kwa ajili ya udhibiti.
Na tunakamilisha mfumo huu wa TEHAMA, tutawaunganisha wote na tutaweza kuwamonita wote wachezaji wanaocheza michezo hii ya kubahatisha na kujua ni yupi anapita kiasi ili aweze kufungiwa kushiriki kwenye mchezo huu.
Kutoka Bungeni Dodoma, naitwa Juliet Robert, ITV.